Wanahabari, nipende kuwajulisha kwamba hali ya ulinzi na usalama katika nchi yetu ni shwari, pamoja na kuwepo matukio machache ya kijinai na usalama barabarani ambayo yametokea na yanaendelea kudhibitiwa. Pia jeshi letu la polisi linaendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kutii sheria ili basi kila mmoja aweze kufuata sheria za nchi bila kujiingiza katika masuala yote yale ya kiuhalifu. Lakini pia bado tunaendelea na operesheni mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti uhalifu na wahalifu nchi nzima. Operesheni bado zinaendelea. Leo ndugu wanahabari, ningependa nizungumzie au kuongelea jambo moja na kulikemea uhalifu ambao umeonekana kuanza kuibuka na kushika kasi hivi sasa, la baadhi ya Watanzania wenzetu kufanya matukio ya kinyama ya kujichukulia sheria mikononi. Ningeomba nitoe mifano michache ya kuonyesha matukio hayo ya kinyama ambayo yanafanyika ya kujichukulia sheria mkononi, ili Watanzania waweze kuyafahamu na kwa nafasi zao waweze kukemea vitendo kama hivyo, kwa sababu vinapelekea madhara makubwa sana kwa jamii, wengine wakawa wanapoteza maisha, wengine wanajeruhiwa na kadhalika. Tukio la kwanza ambalo ningetaka nilitolee mfano ni tukio lililotokea tarehe 29 mwezi wa 7 2021, lililotokea kule Kongowe Mbagala, jijini Dar es Salaam, ambapo kwenye mitandao ya kijamii lilionekana mwanamume mmoja na mwanamke wakishambuliwa na watu waliodai kwamba wamewafumania. Lakini ukiangalia tukio lenyewe, huyu aliyedai kwamba amefumania alikuwa ni awara wa huyo mwanamke siku za nyuma. Sasa wakafanya unyama huo wa kuwategea na kwenda kujifanya kwamba wamewafumania na kuanza kuwashambulia, na baadaye picha zao, vitendo walivyokuwa wanafanya vikasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hadi sasa hao watu wameshakamatwa na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinafanyika ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tukio la pili ni tukio la kinyama ambalo lilitokea kule Korogwe, wilaya ya Korogwe, katika kijiji cha Kwashems, ambapo kijana mmoja ambaye alikuwa anatuhumiwa na kosa la wizi wa kuaminiwa aliazima pikipiki kwa mtu akakawia kuirejesha, wale wakaenda kumtafuta, wakamkamata, wakamkata na panga, wakampiga na vitu butu, lakini wakamfunga kamba mikono na miguu, wakamfunga kwenye pikipiki, wakamburuza barabarani, tukio ambalo lilisababisha umauti wake. Hadi sasa jeshi la polisi limeshakamata watu 7 waliohusika katika tukio hilo na wakati wowote watafikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji. Tukio la tatu ni tukio ambalo lilitokea katika wilaya ya Mlimba kule mkoani Morogoro, ambalo lilitokea tarehe 6 mwezi wa 8 katika kijiji cha Melera, ambapo baadhi ya wananchi wa kijiji hicho walichukulia sheria mkononi, wakachoma gari Land Cruiser hadi top la halmashauri, wakachoma pikipiki 3 za serikali, wakachoma kompyuta, wakachoma kifaa cha kupimia ardhi na kuviteketeza kwa moto. Hadi sasa takriban watu 6 wameshakamatwa na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea. Jeshi la polisi linaona matukio haya matatu kwamba ni matukio ambayo ya kujichukulia sheria mikononi, mengine ni ya kinyama, lakini kwa mfano hata hao waliochoma vifaa hivi moto gari ni jambo la aibu, kwa sababu fedha yao wenyewe ambao wanailipa kama kodi ndio ilinunua hivi vifaa ya magari, pikipiki, kompyuta na hicho kifaa cha kupimia ardhi. Sasa unachoma tena mali yako wewe mwenyewe, kwa kweli ni kitendo cha aibu na kitendo cha kutakiwa kukemewa na kila mmoja. Ndugu wanahabari, nimeona nitoe mfano wa matukio hayo matatu, ingawa ukiangalia takwimu zetu za matukio ya kujichukulia sheria mkononi ambayo yameripotiwa katika vituo vyetu vya polisi kuanzia Januari hadi Julai mwaka huu, yapo takriban matukio 222, na miongoni mwa matukio hayo 91 ni matukio ya mauaji yaliyotokana na wivu wa mapenzi. Mtu Anaingiza wivu wa mapenzi, anajichukulia mkononi, anamuua mwenzake. Lakini matukio mengine 98 ni matukio ambayo wametuhumiwa watu kuiba, wamepigwa na kuuawa. Na haya matukio mengine pia yaliyobakia ni yale unakuta hata watoto wadogo wanachomwa mikono kwa moto kwa kisingizio kwamba wameiba fedha au wameiba chakula nyumbani. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi linakemea matukio haya ya kinyama ya kujichukulia sheria mikononi. Wale wote waliofanya hivyo tutaendelea kuwasaka popote pale walipo na kuwakamata ili wafikishwe mahakamani. Aidha, yeyote yule atakayefanya tena matukio kama haya ajue lazima atakamatwa, na madhara yake ni kupelekwa mahakamani, na unapopatikana na hatia ni kifungo kiwepo labda miaka 7 au kifungo cha maisha, kwa sababu kama umehusika kwenye tukio la mauaji. Lakini pia wengine wanakimbia familia zao. Kwa mfano hivi sasa kuna ambao tunawatafuta wamekimbia familia zao kwa sababu ya kujichukulia sheria mkononi. Tunaomba jamii wa Tanzania sote kwa pamoja tupeane elimu juu ya matukio haya ya kujichukulia sheria mkononi ili tuweze kuyakomesha na kila mahali tuyakemee, kwa sababu yanaleta athari kubwa.